Unajua watu wengi wanaogopa kufanya vitu kwa sababu wanaogopa watachekwa. Wakishindwa watu watawacheka, ah, yule kaanzisha hivi mbona ameshindwa? Alafu unajua jamii ilivyo. Ah, yule kashindwa.
Hasa ya kwetu.
Eh, yule kafanya hivi kashindwa. Lakini watu hawathamini kwamba mbona angalau amejaribu.
Amejaribu.
Kwenye biashara, yani kushindwa kupo, yani usije ukategemea ukafanya biashara usishindwe, yani ni guarantee lazima ushindwe.
Yeah.
WanawakeLive.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive. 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 Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
Ni mara nyingine tena tunakutana hapa East Africa TV kwenye kipindi chetu kile kile kinachoitwa Wanawake Live, ambacho kinachochea maendeleo ya wanawake. Lakini tulisema jamani, ili wanawake tuweze kujikomboa ni lazima tuwashirikishe ndugu zetu ambao ni wanaume. Sasa labda nikuulize, ni mara ngapi umekuwa unawaza yani mambo ambayo unataka uyafanye? Unapoulizwa labda zile ndoto zako, ungependa kuwa nani, ungependa kufanya nini? Ni mara ngapi unafikiria vitu vingi au hata kama ni kitu kimoja unasema nataka nifanye kitu fulani, lakini mpaka leo hata hujaanza. Na wapo ambao wamefikiria mpaka muda wao wa kuishi hapa duniani umeisha na hawajafanya, si ndio? Kwa hiyo yani kwa ujumla wake tunaweza kujenga magorofa kwenye ndoto zetu, yani mawazo yetu, mambo makubwa kabisa tunafikiria, lakini utekelezaji wake ni mgumu sana. Ni wachache wapo ambao baadhi wameweza kufanikiwa. Wapo watu wanafanya vitu mpaka unajiuliza, jamani, huyu mtu kawezaje? Kitu kama hiki kakifanyaje? Kwa hiyo sasa kwenye kipindi chetu cha leo tutajua kwamba ni kwa nini mtu anashindwa kutekeleza, kufanikisha zile ndoto zake, na lakini pia tutajua wale waliofanikiwa, waliofanikisha yale mawazo yao na ndoto zao, wao siri ni nini hasa. Sawa sawa, tunaye mtu ambaye yeye kwa namna moja au nyingine amefanikisha, lakini pia tunaye mtaalamu ambaye yeye atajikita zaidi kwenye kutuambia kitaalamu ni kitu gani kinasababisha mtu aweze kutimiza ndoto au kufeli, kushindwa kufanya hayo mambo ambayo anataka kuyafanya. Na kualika sana na ninawashukuru sana wadhamini wetu ambao wao wanatufanya tuweze kukuletea Wanawake Live kila wiki, ambazo kila siku of course unakubaliana nazo, si ndio? Karibu sana. Karibuni kwenye kipindi.
Asante.
Wow, hongera, umependeza sana kama kawaida yako.
Asante.
Yeah, kwa mtu ambaye hakufahamu.
Jokate Mwegelo. Yes.
Mengine tutajazia wenyewe. Sawa.
Mwenyewe Joyce.
Karibu sana.
Asante.
Pale kwa ambaye pia hakufahamu, maana sasa hivi na wewe superstar bwana.
Ringo Mo, mfanya biashara na pia motivational speaker.
Yeah. Wow.
Yeah. Na ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu.
Sawa. Hasa wafikie kwenye ndoto zao.
Yes.
Nice.
Sawa, karibu sana. Sasa Jokate, wewe ndio main target yetu kubwa.
Yes.
Kama nilivyogusia kwamba kuna watu wamefanya vitu vikubwa mpaka tunajiuliza, tunashangaa amewezaje. Mtaalamu wetu atatujazia jazia pale baadaye baadaye. Kwa kuanza, wengi tulikufahamu zaidi pale uliposhiriki mashindano ya urembo Tanzania.
Sawa.
Unaweza ukatukumbusha kidogo kwa wale ambao hawajui labda umewahi kushiriki?
Yeah, nilishiriki mashindano ya urembo Miss Tanzania mwaka 2006 na nilikuwa Miss Temeke, nikawa mshindi wa pili Miss Tanzania.
Na nikawa balozi wa vitu vingine ambavyo pengine siwezi kuvitaja kwa sababu ya udhamini.
Sawa.
Yeah. Nilishiriki mara baada tu ya kumaliza A level form 6. Wakati kipindi kile niko nyumbani nasubiria ile transition kuingia chuo. Yeah, ndo nikashiriki. Nilikutana tu na mdada akasema, "Oh, kwani usishiriki sijui nini?" Nikasema okay, alafu nilikuwa nimeona warembo wenyewe waliopita kina Nancy nani. Kwa hiyo nikavutika kushiriki.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana. Na hujatuambia Miss Tanzania ikaje?
Asante. Eh?
Matokeo ya Miss Tanzania?
No, nilikuwa mshindi wa pili, ndo nimesema hapo nilikuwa mshindi wa pili.
Ah, mimi nifikiri mshindi wa pili Miss Temeke.
No, Miss Temeke nilikuwa wa kwanza.
Oh, okay.
Yeah, huko ndo nilikotokea ambako ndo nilipata hiyo ticket ya kuingia kwenye Miss Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah.
Wow. Sasa baada ya Miss Tanzania ndio hivyo ukapata ubalozi wa hapa na pale. Lakini nini kingine zaidi kikubwa ambacho ulifocus nacho?
Yeah. Nadhani baada ya Miss Tanzania, kwa sababu ya ubalozi wa kampuni fulani niliyoipata, nikapata fursa ya kufanya kazi sana na wabunifu wa mitindo hapa nchini Tanzania. Nakumbuka hata nikapata fursa ya kuanza ku MC fashion show mbalimbali, na nakumbuka kipindi hicho hicho ndo kipindi ambacho Rita Paulsen aliniona kwenye TV siku ile ya mashindano ya Miss Tanzania. Alivyoniona akaniambia, "Ah, kwa nini usije ukatangaza kwenye kipindi changu, kile kipindi chao ambacho kinaendelea cha talent?" I was like, "Oh yeah, should be a good thing." Alafu kila siku, hata kabla ya hapo nilikuwa mara nyingi nilikuwa navutiwa na watu ambao wako kwenye TV wanatangaza nini, kwa hiyo nikasema you never know, si unajua. Kwa hiyo nikapata hizo fursa mbalimbali. Yeah, za kuweza kutangaza, ku MC show mbalimbali.
Okay. Sawa.
Yeah.
Vipi ulikuwa ni upande wa shule uliishia pale pale au ulikuja kuendelea?
No, okay, nilivyoingia kwenye mambo ya Miss Tanzania na nikapata hizi kazi nyingi kwa nafanya mwaka mzima, kwa hiyo sikuingia chuo moja kwa moja. Chuo nikaja kuingia baada ya mwaka mmoja. Yeah, lakini yeah, nikaingia baada ya mwaka mmoja na nilikuwa lazima niende tena shule.
Okay, baada ya kumaliza ule mkataba wa ile taji.
Yeah, kwa hiyo basi kwa sababu unajua kama unapata fursa ya kusoma, sio yani usiiachie, kwa sababu ukisoma inapanua mawazo yako, inapanua fikra ambazo unao katika ulimwengu huu na inakuongezea wewe pia kujiamini zaidi.
Kwa nini ilikuwa lazima?
Yeah, kwa hiyo ukipata fursa ya kusoma nadhani sio kitu kizuri kama ukaiacha.
Okay.
Na mimi nilifaulu vizuri form 6, nikapata nafasi ya kusoma chuo kikuu, nikasema lazima nisome nijiendeleze kielimu. Yeah.
Okay. Wow, japo pia kuna wengine ambao wanapata fursa na waioni kama ulivyoiangalia wewe kwa mtazamo wako, umenifurahisha.
Yeah, na hata nilivyoingia ilikuwa interesting kwa sababu hata nilivyoingia chuo watu wananiambia, kwa sababu kipindi kile cha mwaka mzima nilifanya vizuri sana katika ile tasnia ya urembo, nilikuwa najulikana, watu wengi walikuwa wananiita nifanye kazi zao, nilijengea heshima nzuri sana na makampuni mbalimbali, watu mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoingia chuoni watu wakawa wananiambia, "Ah, sijui hauwezi kusoma, warembo wengi wamepita hapa hawajafanya vizuri, sijui ni nini."
Why?
Kwa hiyo hata mamangu aliniambia ukiingia shuleni usijifanye wewe ndio kwa sababu uko kwenye magazeti nini, uko kistar star sijui kibongo bongo, ila jishushe, soma kawaida, shirikiana vizuri na wenzako, shirikiana vizuri na walimu wako, maliza shule yako vizuri. Yeah. Na nashukuru Mungu nikamaliza vizuri.
Wow. Na ulifaulu vizuri.
Yeah.
Na shuleni ulikuwa unafanya vizuri?
Sana.
Wewe, uhakika?
Yeah.
Tutauliza kwani umesoma chuo gani?
Mlimani,
Mlimani sio mbali, tutaenda.
yani uliza, yani katika vitu ambavyo najivunia katika maisha yangu ni maisha yangu ya chuo.
Ehe.
Yani nilikuwa na maisha mazuri sana chuo, nilijituma sana na nikafaulu vizuri sana mpaka kiasi cha kwamba maprofesa wangu wakataka nibaki niendelee kusoma pale pale.
Wow.
Yeah, lakini nikaacha kwa sababu nilitaka kufanya kitu tofauti kidogo na matarajio ya wengi.
Okay.
Kwa hiyo nikapumzika kwanza kidogo.
Sawa. Okay.
Yeah.
Labda kabla tujaenda break kidogo tu, maanake wadada hasa wadada wazuri wazuri, na wewe ulikuwa na jina kubwa chuo pale. Kuna hizo habari, sijasoma chuo, sijui. Ukweli kuhusu wasichana kuto kufocus kwenye masomo, kujihusisha zaidi na masuala ya boyfriend, mabuzi na nini, eh?
Unajua sipendi kuambia kitu kimoja.
Yeah.
Tamaa zipo, ni wewe mwenyewe tu kuwa na malengo yako na kujua kuna vitu vinakuja na vinapita.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hata Joyce wewe kama umeolewa, I'm sure kuna watu bado wanakutaka.
Mhm.
Lakini unatokana na wewe unavyoji present kwa watu, watu wasema, "Ah, huyu bwana kumpata ngumu." Si unajua zile, yani kumuingia ni vigumu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni wewe tu at the end of the day ni nini unataka katika maisha yako na kuwa na msimamo.
Mm. Mhm.
Kila kitu kinawezekana.
Lakini hebu tuambie experience ya chuo, wewe umekaa chuo miaka yote, wadada wa chuo wengi vipi?
Of course wasichana wengi, yeah, wasichana wengi wakiingia chuo kusema kweli wanakuwa wamefanya vizuri sana.
Mm. Anataka BlackBerry ile nimeona una mpya sasa hivi inauzwa sijui milioni 3. Anataka aendeshe gari, anataka bado hajamaliza shule.
Ndio hiyo anasema kwamba Ni kuwa na malengo na maisha yako, na yani kitu kingine wanasema kuwa realistic.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Nini unakitaka? Yaani unaweza ukauza mwili wako mzuri, ukapata vitu, lakini ndio kile ambacho unakitaka au unataka kuwa na value katika jamii yako. Value ni kwamba unafanya kazi, unasoma vizuri, unajiendeleza, unakuwa mfano wa kuigwa katika jamii.
Mm.
Kila kitu kina nafasi yake. I'm sure hata Joyce wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa unaona hivi vitu, lakini sasa hivi unavipata kwa sababu ulivipa nafasi yake.
Mhm.
Kwa hiyo ni kutulizana tu na kuwa na malengo.
Mhm. Mm.
Yeah, kila kitu kinawezekana.
Unaenda ukiwashauri shauri zaidi bila kusema kwamba wako sana.
Kwa sababu no, mimi najua Joyce, naelewa hiyo situation.
Sawa. Na sisi tunakuelewa jibu lako unavyotupa tupa, yani hutaki kuwa sawa.
Yeah.
Tunashukuru. Jamani, tunaenda break kidogo, tukirudi tutakuja kuendelea zaidi. Tunaye Kidoti, lakini pia tunaye mtaalamu wa masuala ya biashara. Yako mengi sana leo ambayo yatakupa faida. Kwa hiyo usiende mbali, tunarudi.
Wanawake Live.
Tumerudi na tunaendelea na Wanawake Live, na leo kwenye kipindi chetu tunaye Jokate Mwegelo pamoja na mtaalamu wetu wa masuala ya biashara Ringo Mo. Yako mengi ambayo tunajifunza kutoka kwao, lakini kuhusiana na swala zima la namna ambavyo unaweza kujenga ndoto zako na ukazitimiza. Wengi wetu tunashindwa, tunakuwa na mawazo ya kufanya mambo fulani, lakini mwisho wa siku unaishia kushindwa. Ni kwa nini? Tufanyeje ili tuweze kuyatekeleza yale ambayo tunafikiria tunaweza kuyafanya? Hilo ndio lengo kubwa la kipindi chetu cha leo. Tunaendelea na kipindi. Ehe, dada, baada ya chuo hebu tuambie nini kiliendelea?
Baada ya chuo nikaingia kwenye hiyo MA program, masters.
Mhm. Mhm.
Then nilikuwa nafanya vizuri, ilikuwa masters slash PhD kwa sababu ni program mpya walianzisha pale Mlimani.
Mhm. Vyote unavisoma kwa pamoja?
Yeah, ungeweza kuendelea credit, unahamisha credits, walianzisha hiyo program.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma na watu wazima kidogo.
Mhm.
But anyway, so nilivyokuwa chuoni nilikuwa si niseme overwhelmed, nilikuwa nasoma ndio nafanya vizuri, lakini nilikuwa sijisikii kama nafanya kitu yani.
Mhm.
Yani nilikuwa sioni kama nafanya kitu tofauti. Kwa sababu ilikuwa inategemea kwamba Jokate atasoma, anaweza akasoma zaidi, akawa maybe kama Condoleezza, unajua zile vitu yani kila mtu around me alikuwa ananifikiria hivyo, yani ananiona hivyo yani.
Ndio ulikuwa unajifikiria hivyo? Mhm. Mhm.
Lakini akasema na lazima nifanye kitu kingine tofauti. Alafu nilikuwa nasema unajua kusoma kupo, lakini nina image yangu kwenye jamii. Kwa nini situmie image vizuri nikaonyesha watu jinsi gani unaweza kutumia image yako na network ambayo unayo, influence ambayo unayo, ukafanya kitu chako cha kipekee.
Mhm. Mhm.
So nikasema ngoja kwanza, nika postpone masomo, nikawa tu nafikiria hiyo, nikawa tu yani sina kitu concrete nafanya. Then nikapata kazi ya Channel O. Then baadaye nikaenda kwenye training moja hivi ya uongozi.
Kazi ya Channel O ni ile ya kutangaza eh?
Yeah, ya kutangaza.
Okay. International nini? Maana mtu atashangaa hicho kipindi mbona sikioni, kwa mtu ambaye hana DSTV.
Yeah. Oh yeah. Yeah, so nikapata kazi Channel O Africa na ya kutangaza.
Yeah.
And then kabla ya hapo nilikuwa nimeenda kwenye training moja ya viongozi wasichana chini ya miaka 25 Afrika. Nikakutana na wasichana mbalimbali kutoka Liberia, tulifanya Ghana.
Wapi huko? Mhm.
Nikakutana na wasichana mbalimbali wanafanya vitu vizuri tu katika jamii zao nini.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa na mimi nataka nifanye project yangu moja ya wasichana Ruvuma, kwa sababu mimi nimetokea Ruvuma, mkoa wa Ruvuma.
Ah, wanaitwaje huko?
Asili, yeah. Mimi Matengo, mamangu Mngoni.
Mhm.
Yeah, so nilipofika nikasema lakini unajua, nikasema lakini unajua vitu vingi vinakwama kwa sababu tunapenda kuomba omba kuomba omba. Nikasema lakini ningependa kuwa na biashara yangu, afu part ya ile biashara nikarudisha faida yake kuweza kusaidia jamii, na mimi naweza kuwasaidia kwa kuanza na hiyo project yangu ya wasichana.
Mhm.
Kwa hiyo wakati tuna brainstorm na wenzangu tuseme tufanye nini tufanye nini, bahati nzuri tukapata mtu ambaye akawa interested tushirikiane kibiashara na kutusaidia kupata kutengeneza nywele, kubrand nywele.
Mhm. Mhm.
Akasema unajua unajulikana nini, kwa nini usifanye kitu kama hichi ukaingiza hela, sio unauza sura tu unajua bila manufaa yoyote, usiingize hela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema yeah, kwa sababu hata mimi na group, tuko kama team ya vijana hivi wamemaliza chuo, wamesoma biashara, wengine wamesoma graphics, nini, tunaweza tukakaa pamoja tukatengeneza kitu kizuri sana ambacho kitakuwa cha kimapinduzi Tanzania.
Mm.
Akasema yeah. Kwa hiyo tukaanza hiyo process mwaka jana. Na lakini hiyo kwa sababu nimeanza, akasema lazima jina la Kidoti ianze kuzoeleka, ianze kuzoeleka. Na kuna kipindi kwa sababu nimefanya kazi sana na wabunifu wa mitindo hapa nchini Tanzania, nikakutana na mtu naye alikuwa na interest ya kufanya kitu kama hicho na mtu ambaye anajulikana kidogo na mtu ambaye anaweza kuwa Anaweza kaaminika na anajua kabisa na akili anaweza kufanya kitu kizuri, yani kikachukua kile kitu to the next level.
Mm.
Kwa hiyo tukashirikiana tangia mwaka jana, lakini nikasema kwamba of course kwa sababu nilijua kwamba hiyo process itachukua muda, nikasema lazima hapa katikati niwe na kitu ambacho nianze jina la brand ianze kuzoeleka. Ndo nikaanza na ubunifu wa nguo, wa hizi mitindo mbalimbali ya nguo.
Mm.
Sasa bahati nzuri kwa sababu nimefanya sana kazi na wabunifu wa mitindo hapa nchini Tanzania mbalimbali, wako wengi tu, lakini kuna mmoja ambao ndo alikuwa akawa tayari kunisaidia na kuniongoza, Diana Magese. Ni designer yeye kutoka Morogoro.
Mhm.
Na akanichukua akawa nikamwambia hizi ndo idea zangu, kwa sababu yeye idea zake ni
Mm.
oh, yani ziko over the top lakini mimi za kwangu kidogo.
Mhm.
Sasa akaniambia okay, tunaweza nikakuelekeza. Nikawa namwambia mimi na design zangu hizi hapa, unaona nifanyaje? Kwa hiyo akawa kama ananielekeza fulani hivi.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa chini ya yani mwongozo wake. Kwa hiyo nikaanza na bahati kwa uzuri, watu wakaniambia okay, zinaitwa nini, zinaitwa nini? Nikasema ah, nilikuwa nafikiria jina likaja tu Kidoti na lika kick.
Kwa nini Kidoti?
What? Kwa sababu ya hii alama yangu usoni. Kwa sababu ya hii alama yangu usoni, alafu watu wengi, kuna watu walikuwa wananiita Kidoti, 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 nikasema yeah, afu yeah, kwa sababu ya alama.
Wanakuita kwa sababu ya alama.
Alafu nilikuwa nataka jina ambalo lisiwe la kizungu sana.
Mm.
Nilikuwa nataka jina lenye Uswahili fulani hivi, lakini yani unajua sikutaka jina la kizunguzungu. Nilikuwa nataka jina la hapa hapa, alafu hata mtu wa nje akilisikia asema ah, hii jina liko unique.
Mm.
Kwa hiyo akasema yeye Kidoti ni jina zuri. Kwa hiyo tukaanza kuzoesha watu, na bahati nzuri namshukuru Mungu, hata mavazi yangu watu waliyakubali sana, wakayapenda, na jina langu kaanza kujengeka katika jina la Kidoti likaanza kujengeka.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah. So
Mm. Lakini haikuishia hapo, si ndio? Sawa. Basi kabla hatujajua haijaishia hapo, imekuja Kidoti, imekuja na nini, ngoja kwanza tuende mapumziko mafupi tu, alafu tukirudi tutakuja kwanza kusikia kutoka kwa mtaalamu. Maanake kama unakumbuka mara ya mwisho tulikuwa naye hapa kwenye kipindi akiwa na mama ambaye alikuwa kwa anasema kwamba amechezea fursa. Yaani tuliona kwamba alikuwa na opportunity nyingi, fursa nyingi za kuweza kujiendeleza, lakini hakuzitumia. Lakini hapa tumesikia fursa zikijitokeza, bibi huyu kwa upande wangu, ngoja tuje tumsikilize mtaalamu anasemaje kwenye eneo hilo hapo. Alafu baada ya hapo tutarudi kujua sasa Kidoti baada ya kudesign nguo ni kitu gani kingine kipo, si ndio? Tunaenda break, tunarudi.
WanawakeLive.
Tumerudi na tunaendelea na Wanawake Live, ambapo leo kundani jamani, tunataka tuweze kuelewa na kuweza kujifunza kwamba nitafanyaje niweze kutimiza ndoto yangu, nitafanyaje niweze kufanya kile kitu ambacho nimekuwa nikikifikiria kwa muda mrefu, au kitu chochote kikitokea kuanzia sasa kwamba nataka kufanya, nitafanyaje ili hicho kitu niweze kukifanya kweli na kisibakie tu kwenye ndoto, yani kwenye akili zangu kama mawazo, si ndio? Ya, kwa hiyo tunaendelea. Tunaye Jokate, tumeshamsikia tangu tulivyoanza mpaka sasa hivi, lakini kwa sasa hivi ni wakati wa kumsikia mtaalamu wa masuala ya biashara atuambie yeye kwa jinsi ambavyo amemsikia Jokate, ana comment gani? Ringo, karibu sana. Unakumbuka mara ya mwisho tuliongelea masuala ya fursa eh?
Yeah. Kwa kweli I'm happy kwa Jokate.
Ehe, leo ehe.
Alikuwa akiona opportunity, akiona fursa anaifanyia kazi.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi unajua watu wengi wanaona fursa lakini hawaifanyii kazi.
Mhm.
Nimpongeze Jokate na kwa staili hii lazima afike mbali.
Mm.
No way.
Eti lakini umesikia hapo kuna kupostpone shule kaacha, huoni kwamba huko ni kupoteza fursa?
Yeah. Unajua shule sio kigezo cha mafanikio ya binadamu.
Mm.
Shule inaweza kukupa tu mwanga, kukufunua, kukupa mwelekeo, lakini cha msingi ni wewe unatakiwa ufanye nini. Ujue wakati mwingine unajua hata mtu anaweza kawa anasoma shule, lakini ile shule anayoisoma sio katika mwelekeo ambayo unampeleka kwenye ndoto yake.
Mm.
Kwa mfano labda yeye anafikiria kufanya masuala ya biashara, lakini alikuwa anafanya masters degree labda ya say mambo ya science ambayo hataitumia kwenye shughuli zake.
Mhm. Mhm. Science.
Kwa hiyo angekuwa anapotea.
Political science. Nataka ujibu, ulikuwa unasomea nini?
No, mimi actually huko na niko bado huko narudi. Kwa sababu kuna okay, kufanya biashara mimi nilikuwa nasoma political science.
Ulikuwa unasomea nini? Na sasa hivi umeingia kwenye business.
Lakini sio mbaya kwa sababu gani? No, it's in the same vein. Kwa sababu gani?
Na kwenye biashara lazima uwe, si unajua kwenye biashara kuna mambo ya politics. Lazima ujue social relations, lazima ujue watu wanahusiana vipi katika vitu mbali. Biashara is seriously, biashara is theory.
Ehe.
Like elimu unayoipata
Ehe.
Of course.
inakufunua na huwezi kujua yani application yake unaiapply sehemu yoyote tu, ni kutokana na akili yako unaiapply vipi.
Eh. Kwa hiyo inakusaidia.
Lakini lazima ukubaliane na mimi Jokate, kuna elimu nyingine ambayo ni relevant, nyingine inakuwa irrelevant.
Of course hiyo nakubaliana nayo, hiyo nakubaliana nayo. Ndio maana hata mimi kwenye timu yangu na business manager.
Kwa mfano,
Na business manager, lakini kama nilivyosema awali, Kidoti kwa mfano ni kampuni ambayo pia tuta give back kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo aspect bado ipo. Ndio maana kwangu mimi sioni kama nili lose kitu chochote.
ndio maana mimi nilisema kwamba kama una ndoto fulani, ile elimu inatakiwa iendane na ndoto yako unayoitaka kuipatia, kuipursue.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Kwa kama ana ndoto za kufanya mambo ya jamii, kufanya social science, yuko kwenye right track.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Lakini sio kama ana ndoto ya kufanya mambo ya jamii alafu aenda kufanya engineering, ile
Mm.
Yeah, hiyo sasa those like
itakuwa anapotea. Ndio atakuwa anapata elimu ndio, lakini haimpelekei kule ambako yeye anataka afanye kwenye ndoto yake.
Mhm. Haitakuwa haijamsaidia. Okay. Okay.
Yeah.
Wow. Hey, Jokate umemsikia mtaalamu?
Yeah.
Unaamini unakubaliana na mtaalamu eh? Nimefurahi mwisho mmekubaliana. Alright. Sasa ni kitu gani labda kinafanya watu wengi tunashindwa kufanya kile kitu ambacho unakifikiria kwamba nataka kufanya kitu fulani? Bado niko kwa Ringo.
Labda mimi niseme kila kitu huwa kinaanza na ndoto.
Mm.
Lakini watu wengi wanakuwa na ndoto wanashindwa kuzitimiza kwa sababu ya ugonjwa mmoja ambao ni hatari sana ukiwa nao.
Mm.
Huo ugonjwa unaitwa procrastination, yani ugonjwa wa kuairisha airisha.
Mhm. Tu, mi nipo.
Yani,
Mmoja wapo.
na ugonjwa huu mara nyingi
Kuahirisha, yani manake labda hata una kitu leo unasema nitakifanya kesho au?
nitafanya au labda nitafanya kesho, sina hiki sina kile. Kwa unasema ngoja niairishe, nikipata hiki nitaanza, nikipata kile nitaanza.
Mhm.
Sasa huo ugonjwa ni mbaya sana. Mtu ukiwa na ugonjwa kama huo wa procrastination, wa kuairisha airisha, labda nahitaji labda kuwa na mtaji, labda nahitaji kuwa na shule, nahitaji kuwa labda na watu ambao wanaweza kunisupport. Kwa hiyo utajikuta labda ukipata kimoja kingine kitaongezeka kwamba nafikiri hivi hiki kimoja nilichokipata nahitaji kitu kingine zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo ule ugonjwa utaendelea kukupeleka kuairisha, kuairisha, kuairisha.
Mm.
Lakini kibiashara, biashara jinsi ilivyo, biashara unaweza ukaanza biashara yako katika mazingira yoyote yale na kwa kiwango chochote kile cha uwezo ulionao.
Mm.
Ninapoongelea uwezo naongelea mtaji. Nipo kwenye mazingira haya, nina uwezo huu, nina watu wanaonizunguka katika mazingira haya.
Mm. Mhm.
Unaanza katika level ile ile. Naamini katika biashara ukishaanza itakupa kama ngazi ya kupandia kwenda next step. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kuondoa ule ugonjwa wa kuhairisha hairisha.
Wa kuahirisha. Okay.
Na akili ya binadamu jinsi ilivyo, mara nyingi kama ukiwa too negative, unaangalia vikwazo zaidi kuliko vitu vya kukusukuma mbele.
Du. Kuliko
Unajikuta akili yako mwenyewe, sio mtu anakuja kukuambia kwamba we hauna hiki hauna kile.
Ni we mwenyewe.
Akili yako mwenyewe itaanza kukuambia kwamba hauna mtaji, haujaenda shule, unahitaji sijui usafiri, unahitaji kile.
Du.
Kwa hiyo unajikuta kila siku unaahirisha, unaahirisha, na mwisho wa siku unakufa na ndoto zako tu nzuri ambazo zingekuwa msaada mkubwa sana kwenye jamii.
Umejuaje? Yaani kama hizi za kwangu nitakazokufa nazo.
Leo si ndo anabadilika, lakini anachosema mtaalamu ni kweli, kwa sababu hata mimi niko na kipindi nilikuwa nasema lakini kwa sababu binadamu wengine pengine tunapenda kuwa perfectionist, like vitu vitimie kwa ukamilifu wake.
Leo nabadilika kweli kabisa. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini katika kama wanavyosema katika biashara ni vizuri ukaanza kidogo kidogo, kwa sababu hata vile nakusaidia wewe kupata elimu zaidi kuhusiana na ile biashara.
Mm.
Kwamba nikianza kidogo leo inakupa space ya kujua kabisa nikianza hivi na shilingi 1 naijua ile shilingi 1 thamani yake. Kwa maana hata kesho nikipata shilingi 1000 nitajua thamani yake vile vile.
Wow.
Yeah.
Labda niongezee hapa kidogo.
Ehe.
Unajua biashara ni shule.
Yeah.
Ni shule. Kila siku unajifunza kitu kipya.
Mhm.
Kwa hiyo unavyoanza na labda kiwango kidogo ulichonacho,
Mm.
kila siku utajifunza kitu kipya na kile kitu kipya kitakupeleka level nyingine ya mbele zaidi.
Mbele zaidi. Yeah.
Mm.
Kwa kadri unavyoendelea kujifunza ndivyo unazidi kuongeza wigo wako wa ufahamu, unajua weakness ziko wapi, strengths ziko wapi, na unasogea mbele kibiashara.
Du.
Yeah.
Na wewe Jokate unasema na wewe ulikuwa kuna wakati ulikuwa unasuasua.
Yeah,
Nini kilikufanya uweze sasa kutimiza?
no, of course kama nilivyosema huko niko na timu ya watu ambao wanapenda masuala ya biashara, wanapenda masuala ya mabadiliko, unajua masuala ya kujiendeleza. Kwa hiyo At least hiyo
Imekupush.
tufanye hivyo, tufanye tu hivi, tufanye tu, tuingie tu test market, kwa sababu watu wengi, unajua watu wengi wanaogopa kufanya vitu kwa sababu wanaogopa watachekwa.
Ukisema
Wakishindwa watu watawacheka, ah, yule kaanzisha hivi mbona ameshindwa? Alafu unajua jamii ilivyo, ah, yule kashindwa, yule kafanya hivi kashindwa.
Hasa ya kwetu.
Lakini watu hawathamini kwamba mbona angalau amejaribu.
Amejaribu.
Amejaribu, kwa sababu yale mengine ni matokeo, lakini cha muhimu kwamba umethubutu.
Na kitu kingine ambacho napenda ni wagarantii wasikilizaji, watazamaji, kwamba kwenye biashara, yani kushindwa kupo, yani usije ukategemea
Hapo kweli. Watazamaji.
Yeah.
ukafanya biashara usishindwe, yani ni guarantee lazima ushindwe.
Okay.
Lakini wale ambao leo tunawaita mamilionea na mabilionea ni wale ambao walishindwa wakanyanyuka wakasonga mbele.
Kabisa,
Wow.
Yeah.
kabisa.
Tuambie sasa, baada ya masuala ya nguo, ni kitu gani kingine unafanya?
Okay, kama nilivyosema kwamba nguo ilikuwepo tu, plan ambayo naifanya sasa hivi ya nguo sio ambayo ninayo akilini mwangu, sio ndoto yangu. Ndoto yangu ya kufanya nguo ni ndoto tofauti kabisa. Kwa hiyo nikasema bidhaa itakayotambulisha rasmi brand ya Kidoti ni nywele.
Brandi.
Kwa sababu nywele nilipata producer ambaye alikuwa tayari kunipa nywele kwa wingi. Alafu sasa mimi biashara yangu, bidhaa yangu ni ya Kitanzania, ni ya kihalisia ya Kitanzania. Alafu nitaka bidhaa yangu iweze kugusa watu wengi wa Kitanzania. Sikutaka kugusa mtu mmoja wawili, watu wanaokaa sijui sehemu fulani. Nitaka niguse jamii nzima ya Kitanzania kwa sababu ni brand ambayo mimi mwenyewe nimeitengeneza kwa moyo mmoja. Unajua ni tofauti ukiletewa bidhaa kutoka nje.
Yeah.
Bidhaa nzuri imetoka nje, nzuri inavutia. Ni bidhaa ambayo imetoka Tanzania, imetengenezwa na Tanzania. Mimi nimekaa na timu yangu tumedesign kila kitu, package ukiangalia, yani unaweza kaipeleka kokote duniani na ikakubalika. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu ile ilikuwa inanipa fahari kwamba kama Mtanzania nimetengeneza brand ya Kitanzania, kwa sababu nimetengeneza brand ya Kitanzania, nilitaka nitoe ile thamani na ni share, yani ni share na Watanzania wote. Kwa hiyo nikasema nywele.
Kwa hiyo umetengeneza nywele.
Alafu nywele kwa sababu wanawake wengi walikuwa wananiuliza natengeneza style mbalimbali, Jokate, nywele zako umefanya hivi, fanya hivi, wapi wapi utapata nini? Sasa unajua saa zingine unatoa reference, nywele zinauzwa bei nyingi sana. Umeelewa? Sasa mwenyewe unakata tamaa kuambia hii nywele imetoka sehemu fulani. Lakini vile vile nikasema, kwa nini sasa mimi situmie hiyo fursa? Kwa sababu watu wananiuliza, kwa nini situmie hiyo fursa? Kwa sababu watu wananiuliza nywele, nikatengeneza brand, nikaonyesha style mbalimbali za nywele, alafu nikauzia na nywele, wakapata na hizo style mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa wao wamefaidika na mimi nimefaidika pale vile vile. Lakini sio kwamba tu mimi nimefaidika, lakini na vijana wenzangu wanafaidika kwa sababu wanapata inspiration kwamba vitu kama hivi vinawezekana. Na vile vile nakuwa nimetoa ajira kwa watu wadogo kwa kuanzia, lakini huwezi kujua mbeleni tutakuwa vipi. Kwa hiyo ikapata hiyo fursa na nikaitumia vizuri na nikaifanyia kazi ipasavyo.
Na sasa brand ya Kidoti ya nywele iko mtaani.
Yeah, iko mtaani, yeah, Kidoti tumeingia mtaani.
Hey. Jamani, jamani, jamani.
Na tutapatikana Tanzania kote.
Wewe ndugu yangu. Sasa usijipigie debe sana, ngoja.
Yeah. Sijipigi debe, naongea uhalisia, si ndio Joyce?
Yeah.
Nitakupa invoice hapa ya kunani, ya kujitangaza. Sasa sikiliza, nikuulize wewe unaiangalia hichi kipindi. Kwanza Jokate hapa hajatuambia hata amefanya mambo mangapi, kwa maana ameanza kufanya mambo mengi mengi. Lakini wewe ni mambo mangapi? Basi hata moja ulilowahi kuliwaza umelitimiza? Basi twende break kwanza kidogo wakati unajitafakari.
WanawakeLive.
Mdau wetu wa Wanawake Live, kama tulianza kipindi chetu pamoja leo, bila shaka umemsikia vyema wewe mwenyewe aliyekuwa mshindi namba 2 wa Miss Tanzania mwaka 2006, Bibi Jokate Mwegelo, akitudadavulia baadhi tu ya ndoto zake alizokuwa nazo na namna alivyoweka bidii katika kufikia malengo, huku akituainishia baadhi tu ya ndoto zake zilizotimia kama vile kuimba, kubuni mavazi, kuongoza hafla mbalimbali, kuigiza na mengineyo mengi ambayo kwake yametimia. Na kubwa kuliko yote, akiwa katika umri mdogo, binti huyu ameweza kutuletea bidhaa mpya katika soko letu la Watanzania, bidhaa maalum kabisa kwa ajili ya wanawake. Naizungumzia nywele aina ya kidoti. Huku ukiyatafakari ya Jokate Kidoti, mi naomba nikuulize mdau wetu wa Wanawake Live unayetutizama kwa sasa, binafsi hapo ulipo, je, una ndoto gani? Na umefanya nini katika kutimiza japo moja ya ndoto zako? Wakati ukitujibu hayo kupitia namba zetu unazoziona, hebu kwanza tuungane kuwasikiliza wafuatao ambao pia Wanawake Live tumewafikia wakituelezea wana ndoto gani.
Naitwa Happiness Slim na msichana mwenye miaka 19. Ndoto yangu ni kuwa mwigizaji mkubwa kwa baadaye.
Katika kutimiza ndoto zako umeanzaje?
Nimeanza, kwanza nimepitia changamoto ambazo yani za kukatisha tamaa. Nimekutana na watu wa aina mbalimbali, wakiniambia, wengine walinitia moyo, wengine walinikatisha tamaa, lakini binafsi mimi nilijitahidi. Na mpaka hapa nilipofikia, nashukuru Mungu ijapokuwa bado ndoto yangu haijatimia.
Na umeshacheza movie
Nishacheza movie.
ngapi?
Nimecheza movie mbili ambayo nilishirikishwa.
Kwa hiyo tayari ndoto yako imeanza kutimia.
Ya, ndoto yangu imeshaanza kutimia.
Hizo ndoto za kuwa msanii mkubwa zilianza lini?
Zilianza tangu nikiwa mdogo, nikiwa shule, nasoma shule ya msingi. Nilikuwa nikimuona labda msanii labda kwenye TV, nilikuwa ananivutia sana, yani nilikuwa napenda yani.
Msanii gani alikuwa anakuvutia?
Msanii pekee ambaye alikuwa ananivutia ni Mona Lisa na marehemu Steven Kanumba. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo umemaliza shule, umeingia kwenye kuigiza, yani umemaliza shule au
Yeah, nilimaliza shule alafu nikaingia kwenye kuigiza.
umemaliza shule elimu gani?
Nimeishia form 2, sikuendelea form 4.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa napenda sana kuigiza alafu baadaye nitajiendeleza.
Sasa ndio ufike form 2 peke yake? Ni nini kilikufanya ufike tu form 2? Kwa sababu ulitaka tu kuingia kuigiza?
Hapana. Ni mambo tu, changamoto za hapa na pale, matatizo tu yalijitokeza. Sasa nikaona bora niende kwenye kuigiza kwa sababu shule ndo hivyo tena.
Nini kilitokea?
Matatizo tu ya kifamilia madogo madogo.
Kama ulipata ujauzito ukafukuzwa shule au nini?
Sikupata ujauzito, nilikuwa na matatizo kwamba si unajua roho za binadamu zilivyo. Nilikuwa ni mwanafunzi bora sana katika darasani, nilikuwa nafanya vizuri. So unajua serikali yetu haiamini sana ushirikina, lakini mimi nahisi walinitupia majini ndo nilikuwa nashindwa kwenda shule.
Kwa hiyo ukawaje?
Ndio ikabidi niache nikakaa nyumbani. Nilikaa nyumbani kama miezi 5. Kila nikienda shule matatizo yananikuta, lakini sikuenda shule matatizo hakuna. Ikabidi niache huko, nikaja huku Dar es Salaam.
Ulikuwa ni wapi?
Singida.
Haujajaribu labda shule nyingine?
Nilijaribu shule kama tatu. Kwanza nilikuwa Arusha, nikatoka Arusha nikaenda Msalato Dodoma, nikatoka Msalato ndo nikaenda Singida. Lakini hali ilikuwa hivyo hivyo.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi umeamua kujikita kwenye kuigiza.
Ya, nimeamua kujikita kwenye kuigiza.
Na shule ndio umeacha.
Sijaacha, nitaendelea.
Na mimi ningekushauri uendelee kwa sababu mafanikio bila shule ni ngumu sana.
Ya, ni kweli nitaendelea. Na mimi napenda kusoma.
Before nilivyokuwa mdogo, naweza kusema miaka 8, miaka 9, nilitamani sana kuwa daktari. Na nilikuwa nikiingia hospitali nikimwona daktari anachofanya, especially madaktari wanawake na watoto, nilikuwa napenda sana. But muda ulivyozidi kwenda, as time went by, hizo fikra zikabadilika baada ya kukua and all that. Nikapenda sana kuwa marketer.
Ndoto yangu ni kuwa air hostess na nalifanyia kazi. Namshukuru Mungu niko chuo mwaka wa kwanza, japokuwa ni ngumu kwa sababu nafanya kazi na kunasoma, ila naamini nitafanikiwa kwa sababu ni kitu ambacho na hamu nacho na nakipenda.
Chuo ni wapi?
Macmillan Training College, kipo Posta mpya.
Wao ndio wanafundisha mambo ya
Air Affair and Ticketing.
ndio unayosomea.
Ndio.
Okay, ili uweze kufikia ndoto yako ya kuwa ya hostess.
Air hostess.
Natamani sana siku moja nije nipate watoto wawili tu, afu wote wa kiume.
Sasa ukizaa wa kike itakuwaje wote?
Nitamshukuru Mungu, lakini ndoto yangu kubwa mimi napenda kuwa na mtoto wa kiume.
Ndoto eh? Ndoto kama ndoto ni watoto wawili wa kiume.
Ndio ndoto yenyewe, wa kiume.
Lakini wakija wa kike inshallah.
Ya. Yote nitashukuru.
Ehe. Sasa unafanya juhudi gani kwenye kutimiza hizo ndoto?
Kwa hiyo iache kwanza ndani yangu.
Unajua unapokuwa na ndoto lazima sasa
Najitahidi kufanya hivyo. Sema tu ndio hivyo, nakwambia hivi, Mungu naye ndoto ukiwa unaota unawaza vitu, Mungu naye anapanga wakati wa kukupatia.
matokeo okay.
Kwa hiyo sasa wewe bidii kwani zinakuwaje?
Lakini bidii unazifanya.
Wewe kwani mtoto anapatikanaje?
Ndio hivyo sasa tuambie. Kwamba uko katika bidii za kutafuta. Tatizo ni kwamba bado haijatiki.
Sasa bado tu Mungu ajalia, eti nitashukuru.
Mungu atakujalia. Oh, okay. Labda ushaenda hadi kwa waganga hivi.
Nenda kwa mganga ngafanya nini wakati mimi najua niko mzima wa afya tele?
Ushaenda hospitali kucheki.
Yaani niko sawa kabisa. Basi tu kuna vitu ndio nakwambia hivi, kuna vitu vidogo vidogo tu hapa hapa vipo hapo, lakini sina.
Sasa hivyo vitu ni vitu gani? Ni lile nani lenyewe yani Na shida au shida ni maisha?
Sasa si hivyo. Huko kote hakuna matatizo.
Ehe.
Sina matatizo ya kiafya, wala sihitaji mganga, wala sihitaji
Au mtu partner.
partner naye jamani.
Ehe.
Partner ni naye. Sasa ndio nakwambia hivi.
Eh.
Mungu naye unajua unaweza ukawa una nani lakini Mungu hajapanga. Unaweza uweze kujua labda unaweza kuta hapa kesho, kesho kutwa kawa.
Okay. Ni kweli, ni kweli kabisa. Na hujakata tamaa.
Kwa nini nikate tamaa wakati mimi bado kijana?
Eti.
Mimi sijakata tamaa, ingawa kiukweli yani nilitamani yani saizi ingekuwa tayari na kababy boy na katuma nenda dukani kanunue nyanya nini, lakini ndio hivyo nimechelewa, lakini bado sijakata tamaa kwa sababu najua bado nina nguvu
Na unaendelea kumwomba Mungu.
sana.
Okay, tumependa sana eneo hilo la kwako la hiyo ndoto yako. Nadhani ndio maana.
WanawakeLive tunatoa pongezi za dhati sana kwa Joan Matovolwa, Irene Msangi, Joyce John na Happiness Limo. Lakini pia pongezi hizi za dhati zikufikie wewe mwenye ndoto zako hapo ulipo unaitutizama na tayari umeanza kufanyia kazi na zinatimia. Lakini kwa sisi ambao kazi yetu ni kuwaza tu ama kuotaota tu na hatujatekeleza hata moja ya ndoto zetu, basi tujifunze kupitia wenzetu tuliowaona na kipindi chetu kwa siku ya leo. Na mwisho wa siku jamani, tubadilike. Naomba nikurejeshe studio kuungana na Superwoman akiwa sambamba na wageni wetu katika kumalizia kipindi chetu kwa siku ya leo. Ni kwa hisani ya QFL Magodoro Dodoma na Amarula the Spirit of Africa ndo amenifanya Selina nimesikika.
Wanawake Live.
Haya, ndio hivyo, tumetoka huko mtaani, tumeyaona hayo tuliyoyaona. Sasa hivi tunarudi kwa ajili ya kumaliza kabisa kipindi chetu cha leo, lakini kwa kweli Jokate anastahili kupongezwa. Yaani Tanzania hii najua kuna watu pia waliwahi kujaribu, lakini unapojaribu swala kama hili, mimi najua sisi wanawake jamani, mimi nimefikiria labda butiki, nimefikiria ni saluni, hasa wanawake tuko eneo hilo. Wapo wachache sana ambao wanafanya mambo makubwa sana, nao tunawatambua, lakini Jokate naye ni mmoja wao kufikiria kuja na brand ya nywele. Kwanza hebu tueleze Jokate, yaani nywele unazitengenezaje? Maana ukisema pia mimi sijaelewa unaitengenezaje yani mpaka inatokea nywele.
Nywele of course kuna material ambazo zinatoka sehemu mbalimbali na lakini na producers wangu ambao wananitengenezea, wanakaa wanatengeneza, lakini tukizungumzia rangi
Kwa hiyo mnaanza kutengeneza hizo kwanzia hizo material. Ina yote.
yeah, materials zinachukuliwa afu zinatengenezwa. Lakini tukizungumzia swala la style, kwa sababu na nywele hii hapa, nywele yangu kwa mfano, hii ni straight, inaitwa Naomi, lakini kuna zile za curls, kuna mchanganyiko wa rangi, hii inaitwa 230. Sijui kuna vitu vingi vinahusika, tunashirikiana. Mimi nawaambia najua sasa hivi style hii ndio napenda, alafu style nataka ni introduce kwenye market, i represent KIDOTI. Wanaona kama Jokate unajua na fashion fulani hivi, ana style fulani hivi. Kwa hiyo lazima nywele zangu nisiende mbali sana na style zangu binafsi kwa kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nakaa naye tuna discuss, then ananiambia, tunaangalia pia soko linaendaje, kwa sababu sokoni pia kuna wanawake wengi wanapenda nywele za rangi fulani, wanapenda za aina fulani.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia soko na sisi tunataka kuintroduce nini, tuna blend vipi, tuna compromise vipi vile vitu viwili, na tunaleta kitu kizuri sokoni.
Okay. Sasa mi nikiangalia kitu kama nywele, mtaji wake vipi? Sio wa kitoto hapa. Eh? Eh.
Hamna, mtaji na business partners wangu tunashirikiana katika hili.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe kama wewe, kwa sababu mtu mwingine anajiangalia kwamba umeweza kufanya kitu hiki kikubwa, kuingiza brand ya nywele, jamani ni kitu sio wewe kama wewe.
Yeah. Kwa nimetumia almost hela zangu zote. Sasa hivi niko sina hela tena, nimekuwa maskini, lakini ni sacrifice ambayo nilikuwa tayari kuifanya kwa sababu unajua uko mbele. Unajua watu wengi wanashindwa kuona ya mbele, tunaangalia hapa. Ni investment nimefanya. Nimetumia almost hela zangu zote kufanya hii investment.
Ulifanya. Unaposema hela zote zipi? Labda 200,000, 500,000, inatusaidia sisi ambao tunakuangalia.
Siwezi kutaja, siwezi kudiscuss. Subiri kwambie, no Joyce, sikia nikwambie. I understand, I understand. Nipe mwaka mmoja afu nitaweza kudisclose.
Yes.
Ehe, haya. Labda mtaalamu hapo, ehe.
Labda mi nichangie kidogo.
Ehe.
Mtaji unajua katika mifumo mbalimbali.
Mifumo mingi.
Ehe.
Yeye anaweza kuwa labda ana talent labda ya figa yake ilivyo, inaweza kuwa ni mtaji kwake. Alafu analeta partners wengine ambao wana pesa za kuinvest kwa kutumia talent yake na brand yake.
Okay. Na brand yake. Yaani kwamba yeye mwenyewe ni brand tayari.
Yes, so yeye mwenyewe tayari ni mtaji.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kutumia talent yake, brand yake, watu wengine wanaingiza labda mashine, wengine wanaingiza labda usimamizi. Kwa hiyo mtaji unaweza kaja katika mfumo
Okay.
Yeah, ndio maana hata nimesema yani sasa hivi ni ngumu kucalculate.
mbalimbali. Kwa hiyo sio lazima yeye mwenyewe invest in cash money kuweka kama mtaji.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunapotaka kufanya mambo tusijielekeze sana kwenye swala la kupata hela moja kwa moja.
But of course,
Unaweza ukaangalia pia na fursa ambazo zinakuzunguka, labda ukatumia pesa za watu wengine na wewe ukaangalia kitu ulichonacho. Ndio maana yake au?
ndio maana yake. Na tatizo moja, watu wengi wanashindwa kwenda mbele kwa sababu wanataka wafanye kila kitu wao wenyewe.
Mhm. Wao wenyewe.
yeah.
Kumbe kwa kutumia talents au uwezo walionao wangeweza kuleta watu wengine wakashirikiana, wakashare mitaji mbalimbali, huyu aje na fedha, huyu aje na mashine, huyu aje na uzoefu na utaalamu wake, wanafanya kitu kimoja ambacho kinakuwa very successful.
Ah. Mhm. Mhm.
Yeah, ndio maana
Wow.
Yeah.
hata nakumbuka kuna siku uliniuliza hili swali kabla sijafanya interview.
Mhm.
Nikakwambia kwamba hata kwenye timu yangu, hata pengine ushauri ambao ninaweza kutoa kwa wajasiriamali wengine. Kwa mfano kwenye timu yako unakuwa na watu wenye uzoefu mbalimbali, taaluma mbalimbali, networks mbalimbali, kwa sababu huwezi kujua network zake zinaweza kusaidia vipi
Mhm. Nani?
Yes.
biashara yako ikasonga mbele. Kwa mfano kwenye timu yangu na mtu amesomea biashara, ana link zake za kibiashara maybe Kariakoo.
Mhm.
Yeah.
Sijui nina mtu ambaye amesomea graphic designing. Siwezi kumlipa yule yuko kwenye timu atanifanya graphic kwa bure. Kwa hiyo tayari umekuwa umekata cost. Kwa sababu zingine una incur maybe ni zile za photoshoots, sijui kutembea, kufanya nini, kufuatilia, unajua zile cost nyingine.
Mm. Yeah.
Lakini ndio maana nimesema kwa sasa hivi yani kuchambua kwamba nimetumia hela kiasi gani ni ngumu, kwa sababu hiyo investment iliyoingia hapo imekuja in different forms kama nilivyoelezea.
Kiasi gani? Ni ngumu. Ni kubwa.
Yani imekuja kwa njia mbalimbali.
Oh.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa ujumla wake labda mtaalamu, mtu anayetazama kwa namna ambavyo Jokate amemaliza hivyo, maanake nini?
Kwa kifupi niseme kwamba ukishakuwa na idea lazima uwe focus, uwe na mipangilio thabiti ya kuileta ile idea into reality, yani katika uhalisia.
Mhm.
Na kuileta ile idea au ile wazo katika uhalisia, sio lazima wewe mwenyewe uwe na cash money. Unaweza ukatumia watu wengine kama Jokate alivyofanya, nguvu za watu wengine, uwezo wa watu wengine, na hiyo ndio ujasiriamali wenyewe.
Mhm.
Unajua ujasiriamali sio wewe ufanye kila kitu, no?
Mm.
Mjasiriamali anakuwa na uwezo wa kuleta forces, nguvu na utaalamu
Mm.
Yeah, ni leadership.
na yes, it's a leadership za watu
Yeah. Yeah.
Mm.
wengine kuhakikisha kwamba kitu chake kinafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Wow, labda Jokate umesomea ujasiriamali?
Kwani ujasiriamali unasomea?
Sio lazima.
Sio lazima. It's
Hausomewi?
Sio lazima.
in it. Mimi vitu vingi nadhani inatokana na passion, kitu ambacho kiko ndani mwako.
Yes.
Aha.
Ukiwa na passion ndani mwako, yani ni rahisi kusema hii naona hii itanipeleka pale, kupiga mahesabu.
Mm.
Yeah.
Elimu inaongezea tu.
Kwa sababu chuo kikuu anafanya mafunzo ya ujasiriamali, lakini pia sisi tunatoa, na wewe umesoma UD, na sisi pia tunafanyaga training kupitia mtaalamu wetu huyu.
It's very
Ndio maana nimeuliza.
lakini sijafanya training nimefikia hapa nilipofikia. Maybe nitafanya training kunisaidia kunisukuma mbele zaidi.
Mhm.
Yeah, labda niliweke sawa.
Mm. Mhm.
Anaposema kusomea sio lazima ukae darasani unachukua certificate au degree au whatever.
Mm. Mhm.
Yaani unajua kusoma katika ujasiriamali kama nilivyosema mwanzoni, mjasiriamali kila siku anasoma. Yaani kila siku yuko darasani.
Mhm.
Kwa hiyo kusoma kwa mjasiriamali kwake ni guarantee na ni lazima asome. Yeah.
Mm. Wow.
Na kujifunza kutoka watu wengine.
Yes.
Unajua vitu katika maisha, usipende tu kuona kwamba wewe unajua kila kitu.
Yeah. Mm.
Asubuhi angalia habari, jifunze hata kwenye vipindi, unajifunza kutoka kwa watu wengine, si ndio? Unajifunza mbona huyu anafanya hivi?
Hata wasiojua, hata ambao unawaona hawajui.
Mbona lakini unasema mbona huyu amefanya hivi? Kwa nini hapa tushindwe Tanzania?
Mhm.
Tuna nini ambacho? Ndio maana hata mimi hii kitu kimenivutia kwa sababu watu wengi wanaona kama Tanzania hatuwezi kufanya vitu vizuri, hatuwezi kufanya vitu vya kimaendeleo ambavyo ni tofauti.
Mm.
Lakini vinawezekana.
Mm.
Tatizo linalokosekana ni nidhamu, maybe focus na kujiamini na kuthubutu.
Na. Mm.
Kwamba usisikize sana maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu yatakuwepo tu, lakini kujaribu uwezi.
Kwamba huwezi. Wewe unataka kufanya hivi.
Hata hivyo unajua ndio hiyo nilisema mwanzoni kwamba watu wengi wanaogopa kuanza kitu kwa sababu watu wana discourage, ameanza mbona kashindwa.
Mm.
Kama nilivyokuambia nilivyotoka shule wasema mbona shule kashindwa shule anafanya nini sasa hivi? Unajua ile kuna maneno mengi ya watu yanakatisha tamaa, lakini watu hawajaingia akilini mwako kujua wewe una kitu unawaza nini na utafikaje pale.
Mm. Unawaza nini? Mm.
Mpaka ukifika ndo watu kumbe alikuwa hivi.
Wow.
Kwa hiyo wewe maneno ya watu yatakuwepo, usisikilize.
Mm.
Wewe fuata tu Mungu amekuongoza vipi, kwa sababu utafanikiwa.
Mm. Wow.
Lazima.
Kwa kweli unastahili makofi mengi tu makubwa sana. Ehe, sasa kwa haraka haraka umeshafanya vitu vingi sana Jokate.
Mama yangu.
Unaweza kwa haraka haraka ukatuambia vitu ambavyo umevifanya.
Mimi actually vitu vingi nimefanya kwa sababu nilivyokuwa huko nilikuwa napenda kufanya, nimefanya of course utangazaji, nimefanya movies mpaka nikapata tuzo sijui.
Mhm.
Nini kingine nimefanya?
Ehe, MC.
Nime organize events nyingi pale chuo za wanafunzi.
Mhm. Mhm.
Na nimekuwa kiongozi katika nyadhifa mbalimbali.
Katika nini?
Chuo, nilipokuwa chuo.
Chuoni umekuwa kiongozi pia.
Yeah.
Kwaya.
Oh yeah, niko kwaya. Ingawa siku hizi nimekuwa mvivu. Sio nimekuwa mvivu.
Huendi kwaya. Mambo nimekuwa.
Kila weekend na maharusi. Aish.
Una MC au unahudhuria tu?
Nahudhuria harusi za marafiki zangu, ndugu zangu. Yaani hakuna mwaka nimekuwa na harusi nyingi kama mwaka huu.
Bongo Flava, nilikuona na AY.
Ah yeah, but that was Mungu wangu ile story.
Ehe.
Yeah, but siimbi sana.
Designer tayari ushatuambia.
Yeah, designer, yeah.
Okay. Na sasa hivi Kidoti.
But hivi vyote ndo nasema hivi, yani hivi vyote vimenifanya kutaka kufuata ndoto zangu na kujua ni nini ambacho nakipenda katika maisha yangu.
Mhm. Okay. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimejitokeza kama fursa vingine au vyote ni ndoto ulikuwa unataka kila kitu, yani kwamba nataka kufanya hii.
Yeah, vimejitokeza tu. Yeah, nilikuwa na ndoto lakini unajua ndoto pia lazima uangalie kitu gani ambacho kinakufaa zaidi na kitakusongesha katika maisha yako.
Mm.
Vyote nimejaribu hivi nikaona okay inanifaa na unajua unajaribu jaribu unajaribu then baadaye unasema hichi ndo cha kwangu. Ndo nakisukuma zaidi hicho.
Okay. Eh.
Vijana wengi tuna maybe hatupendi kujaribu vitu. But mimi napenda kujaribu vitu.
Mhm. Na tunaogopa kama ulivyosema.
Yeah, of course tunaogopa.
Ukianza tu anasema ah, yuko wapi? Chari, ehe.
Yeah.
Labda mi nimpe ushauri mmoja.
Mhm.
Ni vizuri kujaribu jaribu, unashika hichi unaacha kile, unashika hichi unaacha kile, lakini lazima ifikie wakati uwe focused.
Mhm.
Ndio hiyo nimesema.
Yani usimamie kitu kimoja mpaka kifike to the top, yani katika level ile ambayo unafikiri kwamba iko hapa nilipofikisha inaweza ikasimama yenyewe kama yenyewe.
Yes. Yes.
Biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa duniani kwa sababu unakuta mtu anaanza afu ikifikia level fulani, kabla ile biashara haijafikia kwenye peak, anaacha, anadakia biashara nyingine.
Mhm. Mhm. Anaacha.
Kwa hiyo huku amewekeza pesa nyingi, amewekeza muda mwingi, amewekeza na vitu vingine mbalimbali vingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo anaviachia katikati, anashika biashara nyingine. Na hii haijafika mwisho iweze kujisimamia yenyewe, anadakia biashara nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo unajikuta kila anachokifanya kiko kina hang hang.
Mm.
Na mwisho wa siku, na ukifanya kwa style hiyo, itafikia wakati unakuwa frustrated. Mimi nimeona wafanyabiashara wengi wanakuwa frustrated, unakuta ameanzisha mradi huu haujaisha, amedakia mradi mwingine, haujaisha, amedakia mradi mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa anachanganyikiwa na anashindwa kufanikiwa.
Okay.
Lakini kama
Haya.
Unajua hiyo ni ina yeah, mimi okay, nimezungumzia hapo in terms of maybe talents mbalimbali ambazo unazo.
angekuwa focused.
Yaani ukiwa na umri fulani. Lakini of course ukifika umri fulani lazima ujue kwamba mimi na focus katika kitu hichi.
Mm.
Na sio kwenye biashara tu, hata kwenye career,
No.
Mm.
kwenye sijui maisha yako unavyojipangilia. Hata kwenye mahusiano unaweza ukacheza cheza huko, lakini lazima ifike wakati unasema ah, lazima nitulie na wangu mmoja nijenge naye maisha, maisha yasonge mbele.
Mhm.
Si unajua? Yeah,
Umeolewa? Haya, mwenyewe umejiingiza huko.
so hapo kuna point sijaolewa, of course sijaolewa.
Usizuge, umejiingiza mwenyewe. Una mchumba?
Sina mchumba.
Boyfriend?
Sina boyfriend.
Umesema bado uko kwenye kucheza cheza?
Ah, siko kwenda kucheza cheza.
Umesema mwenyewe.
Sasa nimetolea mfano Joyce.
Ehe. Oh, ni mfano.
Nimetolea mfano kwamba katika maisha kuna
Ehe.
Yeah.
kipindi cha mapito, kwamba kuna kipindi una test kwamba
Lakini ni kweli, ni kweli. Yaani wote tunakubali, kila mtu anapita.
hii inanifaa, hii hainifai, hii hainifai.
Japo hata wewe umekataa, lakini kila mtu anapita. Mimi nimepita Ringo.
Lakini siko sasa hivi. Sasa umezungumzia sasa hivi, sio sasa hivi.
Ringo.
Na bahati.
Ah, sio sasa hivi. Sio sasa hivi, eh?
Na bahati.
Una bahati hujapita pita, hujacheza cheza, basi utakuja kucheza huko uzeeni.
Yeah.
Which is bad.
Not
Which is
Yeah, which is
really.
bad.
very bad.
Which is bad.
Niambie.
Wewe umeshamaliza.
Mimi huko nishamaliza.
Kwa sasa umeshatulia.
Yeah.
Unajua wako ni yupi safi sana. Yaani leo umenifurahisha leo.
Joyce ndio alikuwa anataka hizo vitu.
Napenda hizo vitu. Hamna. Ni vitu vya kuzungumza.
But ni part of maisha, yeah. Ni part of my, yeah.
Kila mtu nimekwambia anafanya.
Kweli.
Sawa jamani, mimi nadhani tumemaliza. Ehe, una lingine ulobakiza?
No, mimi nasema tu kwa Tanzania tupeane moyo tu kama hivi.
Tupeane moyo, tusikatishane tamaa.
Msije mkaniandikia invoice, ngoja niseme tu niishie hapo.
Tupeane moyo.
Tupeane moyo, tupende kujifunza, tupende kuthubutu, tupendane.
Au sio? Ehe. Ehe. Na kidoti ndio hiyo hapo.
Ndio kidoti ndio hii.
Invoice. Kidoti hii hapa.
Ndio kidoti ndio hii.
Ehe. Ehe, Ringo, labda unamalizaje? Pia ni huyu ni mtaalamu wetu wa ujasiriamali, si kama unamfahamu au umemsikia au nini.
Ndio umenitambulisha sasa hivi. Nashukuru nimekufahamu.
Yeah, anatoa mafunzo mazuri sana ya ujasiriamali, unaweza
Asante.
Najua mtakuwa yeah.
ukajiendeleza zaidi. So semina unatoa lini tena mzee?
Wiki
Actually tuna yeah, ehe. Mhm.
labda kwa kumalizia ni washauri wa watazamaji kwamba ili mambo yako yabadilike lazima wewe ubadilike, na kubadilika kwako lazima kuwe positive.
Mhm. Mm.
Unajua mabadiliko yanaweza kawa negative au positive. Siku zote struggle kubadilika positively.
Mhm.
Huwa naamini kwamba binadamu anaweza akafanya kitu chochote kile Ambacho anahitaji kukifikia katika maisha yake. Haijalishi una elimu ama huna elimu, ni mwanaume au mwanamke, cha msingi tu ni uwe na lengo la kufikia kitu fulani. Lakini pia unapofanya biashara hakikisha kwamba unapoanzisha biashara ipeleke mpaka ifike kwenye level ambayo unaona yenyewe inaweza ikajisimamia, ndio uanze biashara nyingine. Sio unashika hii unarukia nyingine.
Jamani, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kipindi chetu cha Wanawake Live. Tumejifunza mambo mengi sana humu ndani, mimi sina la kuongezea. Zaidi sana ni kukuambia uyafuatilie yale ambayo umeyasikia hapa. Sawa ndugu yangu, kama na wewe ni mmoja wapo kati ya wale akina sisi ambao tunapenda kuahirisha ahirisha mambo, basi jirekebishe. Kifupi tu ni kwamba ubadilike. Ukibadilika, vipindi vijavyo huko vya Wanawake Live tutakuwa tunazungumza mambo mengine kwa maana ya maendeleo. Tutakuwa tayari umeshaanza kupiga hatua, na iko siku kama hautakuja hapa kwenye Wanawake Live, lakini najua katika jamii yako inakuzunguka utajua kwamba kuna kipindi ambacho kilibadilisha maisha yangu. Nilivyomuona fulani kwenye Wanawake Live akisema namna alivyoweza kufanikiwa na mtaalamu akawa anajazia jazia pale kitaalamu, basi na mimi nikafanya, matokeo yake na mimi leo nimefika hapa. Haya ndio ambayo tunayatarajia kuanzia leo kwenye maisha yako wewe na jamii yako inayokuzunguka. Basi mimi nawashukuru sana wadhamini wetu ambao wao wanatufanya sisi Wanawake Live tunaweza kufanya program hizi ambazo kila siku zinazidi kukuelimisha na kukufanya maisha yako yaweze kubadilika. Otherwise, kama umependa mimi nilivyovaa siku ya leo, navalishwa na Beauty Point ambao wanapatikana hapa Mayfair pamoja na Shoppers Plaza. Kwa hiyo ukienda pale kwa dada Faiza kwa kweli utajipatia hii nguo niliyovaa au kiatu ambacho umekiona. Nywele mwenzangu leo nina mtihani. Mtihani ninao. Basi labda nitamwahidi tu Kidoti kwamba kwa sasa hizi nilizo nazo ni za Rosie Brazilian. Yaani ni ile Brazilian yenyewe original ambayo inapatikana pale kwa Rosie. Nisiongee sana mwenzangu, invoice tumesema. Invoice. Kwa hiyo jamani, nakushukuru sana. Tuonane wiki ijayo kwenye Wanawake Live hapa hapa muda na siku kama ya leo. Mimi naitwa The Superwoman Joyce Kiria, yule yule. Thank you. Tukutane wiki ijayo.
WanawakeLive imeletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.